To my channel. And also press this bell icon.
Kati GB 64. Bwana Mwamba uko fresh?
Mimi niko fresh, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana, dirisha ndo rasmi limekwisha kufunguliwa. Umekuwa ni mtu ambaye unapiga sana kelele kuhusiana na viongozi ndani ya klabu ya Simba, lakini pia performance ya wachezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dirisha limekwisha funguliwa. Crescentius Magoli tunasikia kwamba yuko kule Zambia tayari kabisa kukamilisha sajili mbili. Kwa unamuonaje kwa performance ya Simba msimu uliopita, kwa sasa Crescentius Magoli yupo kule, unaona itakuwaje Simba msimu huu?
Kwanza Crescentius Magoli hajawahi kutuangusha kwenye usajili. Yaani unapowazungumzia kina Chama, umeelewa eh? Unapozungumzia kina Jose Luis Miquissone, unapowazungumzia kina Onyango, kina Kayata, kina Kagere, unapowazungumzia kina Erasto Nyoni wale, kina Manula, John Bocco, Shomari Kapombe, hizi zote ni sajili ambazo zilizofanyika chini ya nini? Chini ya uongozi wa nini? Wa Crescentius Magoli, umeelewa, na kamati yake kina Mlamu Ng'ambi, Kasim Dewji, ndo kamati ya usajili iliyokuwa inafanya usajili kwa kipindi kile. Kwa hiyo hakuna mchezaji mbovu. Kwa hiyo mimi sina shaka huko Zambia alikokwenda ameenda kutuletea vyuma. Kwa sababu kwanza yule mtoto mwenyewe si unamuona, kwanza ni mdogo, Joshua Mutale ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa wana Simba tunywe mtoli, alafu nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini ya bakuli.
Wanasema bwana bosi karudi, na tumemsikia jana semaji la CAF Ahmed Ally anasema kwamba chuma chochote kitatua ndani ya klabu ya Simba kwa gharama yoyote ile. Unaiona Simba tofauti msimu ujao?
Lazima iwe Simba tofauti. Kwa sababu gani? Yaani kuna vitu ambavyo vinavyopelekea Simba iwe nzuri. Kwanza bosi amerudi. Kwa nini Simba iwe nzuri wakati bosi amerudi? Kwanza siku zote, ngoja nikwambie kitu. Yaani siku zote nakupa mfano mmoja. Mfano wewe una familia yako, una mke na watoto wako, si ndio? Hela unayoiacha nyumbani wakati wewe unaenda kazini, yani haushindi pale nyumbani. Sawa, chakula kitakacholika ni sawa sawa na hela utakayoiacha nyumbani wakati siku ya Jumapili wewe au siku ya all public holiday wewe uko nyumbani. Chakula kitakacholika ni sawa sawa na kile chakula ambacho kinalika baba na mama hawapo nyumbani, pale nyumbani kunakuwa na mfanyakazi na watoto. Itakuwa tofauti. Wazazi wanapokuwepo nyumbani, chakula kitakacholika kitakuwa tofauti na siku zote. Yaani hiyo ndio ilivyo. Ndio sawa sawa na Mo. Misimu hii mitatu Mo hayupo. Umeelewa? Chakula kilichokuwa kinalika tofauti na hichi sasa Mo mwenyewe amerudi, au kipindi kile wakati huko kama mwenyekiti wa bodi. Yaani mimi nafananisha mwenyekiti wa bodi akiwepo Mo na yeye ndo anahusika katika utoaji wa pesa. Basi mimi ndo nafananisha na mzazi anayekuwepo nyumbani siku ya Jumapili. Chakula kinacholika pale, gharama yoyote itatumika ili mradi chakula kiwe bora, kwa sababu kuna wageni watafanya nini? Watakuja. Ndio Mo sasa. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo anayetoa hela na yeye ndio msimamizi wa timu. Hatokuwa tayari kusikiliza hizi lawama tunazozitoa mashabiki wa Simba na wanachama wa nini? Wa Simba. Lazima aweke timu yake iwe strong ili tuweze kuirudisha timu katika kule ilikofanya nini? Ilikotoka. Kwa mimi naamini sajili zitakuwa bora, commitment kwa wachezaji lazima itakuwa ya hali ya juu, kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa kwa vitu vitatu: commitment, space and time. Commitment ikikosekana, hii space na time inakuwa haina kazi. Kwanza commitment, alafu ndo uangalie muda, kwa sababu muda ni muda gani unakaba, muda gani unachezea mpira, muda gani unashambulia. Matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi, uzuiaji wa nafasi, vyote vinahitaji commitment. Na commitment huwa inatengenezwa na morali. Morali huwa inatengenezwa na utawala utakaokuwepo madarakani, aidha kupitia posho, umeelewa? Kuwalipa wachezaji pesa zao kwa muda stahiki, kuwalipa signing fee zao, umeelewa bwana, na vinginevyo, na malezi na nini na kila kitu. Sasa hii chini ya utawala wa Mo kama mwenyekiti wa bodi, mimi na uhakika hivi vitu vyote vinaenda kufanyika. Kwa hiyo commitment ya wachezaji itakuwa ya hali ya juu. Umeelewa?
Unaona Simba kwenye michuano ya kimataifa chini ya Mo Dewji akirejea kama CEO ndani amini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ikivuka hatua ya robo finali.
Sio robo tu, shirikisho mimi na uhakika kabisa msimu lazima twende finali. Lazima tulipe kisasi. Kwanza tuvunje rekodi yetu ya 93, alafu tulipe na hichi kisasi cha Yanga aliyoingia hapa juzi kati msimu wa mwaka jana. Kwa mwaka huu sisi tunaenda finali na tunaenda kupita na kombe lenyewe. Kwa sababu ukiangalia vilabu vilivyokuwemo kwenye shirikisho, Mo ameitoa Simba namba 104. Umeelewa? Anaitoa 104 anaileta mpaka wapi? Nafasi ya 5. Ligi ya Tanzania ameitoa Isipojulikana ameileta mpaka nafasi ya 5. Yaani unapozungumzia kukua kwa mpira wa Tanzania lazima umguse Mo Dewji. Unapomzungumzia GSM lazima umzungumzie Mo. GSM asingejua utamu na ubora wa mpira kama pasingekuwa na Mo. Mo ndo aloanzisha process za uwekezaji. Kwani GSM alikuwa yupo nchi? Bakhresa alikuwa yupo nchi? Lakini kuendesha timu katika mfumo wa transformation ni Mo ndo mtu wa kwanza kuanzisha. Na baada ya kuona Simba inafanya vizuri, na alishaongea, I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with other big club barani Afrika. Na ukiangalia kwa msimu wa kwanza Simba tunachezea 5 na AS Vita, tunachezea 5 na nani? Na National Al Ahly. Lakini Mo kauli yake ile angalia. Sasa hivi National Al Ahly anaifunga Simba goli 5. Hapa matokeo alikuwa hapati. Ndio kwanza uongozi ndio amesababisha National atufunge goli 1 bila hapo. Mo sio mchezo. Wydad Casablanca angalia alichofanywa na Simba. Lakini leo Raja Casablanca anakuja anatupiga nje ndani chini ya uongozi huu. Uongozi wa Mo ulikuwa sio mchezo. Na kweli ameibrand Simba. Sasa hivi Simba nafasi ya ngapi? Kauli ya Mo inaisha au haiishi? Tushacheza robo finali 5, 4 klabu bingwa, 1 shirikisho. Mo huyu. Na usimutu anataka tuchukue kabisa, na ndio maana kauli mwenyewe sasa. Ushafikia muda sasa wa kwenda kulichukua ile kombe. Hiyo ndio kauli ya Mo. Kaangushwa tu na viongozi. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia kukua kwa mpira wa Tanzania. Thamani ya wachezaji kukua ni Mo. Leo Tanzania kila mchezaji anaamua kuja kuchezea Tanzania ni Mo. Azam kuweka mabilioni ya Simba ni Mo. Baada ya ligi yetu kukua na kuwa na mvuto. Rais wa FIFA anakuja Tanzania ni Mo. Ni African Football League. Mashindano ya ufunguzi African Football League kuja kufanyika Tanzania ni Mo. Wewe unamkataa Mo, wewe una akili wewe. Kama makosa anayo ndiyo ya kibinadamu, ni ya kibiashara. Hata kama ungelikuwa wewe kwenye biashara lazima utavutia kwako. Kwa sababu kila mtu anapofanya biashara anahitaji net profit. Mtaipataje net profit? Maana yake lazima export na import viwe vinapishana. Maingizo, yani cost inatakiwa iwe low, selling iwe high, ili ukitoa hapa ndo unapata kitu kinachoitwa nini? Profit. Yaani wana Simba kutolewa Roma manake hawahitaji tena. Na ndio maana mwenzie kagoma goma, lakini akaamua bora nitolewe tu roho. Kaamua akae pembeni. Lakini huyu sasa yuko katika sakataru mauti anajitetea. Miaka mitatu yote alikuwa wapi? Hakuyazungumza haya. Kwani tumeanza kupiga kelele leo? Jamani, tunahitaji kuwa wanachama. Tangu 17 mpaka leo hii hakuna mwanachama mpya wa Simba anaingia. Sio, umeelewa? Misimu mitatu wamekaa, walikuwa hawajui hayo mambo. Walikuwa wanajua, hawajui kwamba swala la Isa Simba wanatakiwa wauzwe Isa, walikuwa hawajui. Sio, umeelewa? Kwa nini uongee leo wakati unatakiwa ujiuzuru? Ndio wewe unaongea na wakati timu ishapotea misimu mitatu, wewe ndio kiongozi. Na ulikaa kimya. Kwa hiyo hawa wako katika sakaratul mauti. Lakini sisi tunachojua mama yetu ni msikivu sana. Mama yetu ni msikivu mno. Mimi najua tu atasikia kilio chetu. Hata kama atafikiria ataona kabisa kweli maslahi ya mtu mmoja yaumizwe watu milioni, wa Tanzania wangu milioni 20 ambao ndio watu watakaonipigia kura 2025, ambao ndio watakaoniletea wawakilishi waliokuwa bora kwenye serikali za mitaa ili nije kufanya nao kazi. Sisi ni Watanzania halali. Ndio tutakaochagua wenye vitu wa serikali za mitaa ili wakafanye kazi kwenye halmashauri. Ndio tutakaochagua madiwani, ndio tutakaochagua wabunge, na ndio tutakaochagua nini? Mheshimiwa Rais. Sisi hatuna shaka na mama. Mama atasikia kilio chetu, atatutetea tu. Anatuangalia tu, wataishia wapi? Akiona vimeshindikana kabisa. Mama mimi namjua mama msikivu. Swala Faisali kaliacha kawaangalia Yanga, kama angalia Faisali akaona udogo huyu anakandamizwa. Sile kawaambia Yanga achaneni naye bwana mdogo. Nawaomba achaneni naye. Siku ya pili Faisali kaachiwa, huyo hapo yuko Azam anacheza nini? Anacheza mpira. Sasa kama kaweza kumsaidia Faisali mtu mmoja, ashindwa kutusaidia sisi wa Tanzania milioni 20. Na anajua sisi ndio wapiga kura yake na uchaguzi wapo mwezi wa 10 unaanza.
Mama mimi najua msikivu atatusaidia tu. Waziri mkuu wetu msikivu atatusaidia tu. Spika wa bunge naye anatusikia. Katibu mwenezi wa CCM naye anatusikia. Nani? Amos Makalla anatusikia. Umeelewa? Watu wana Simba wanatusikia tu kilio chetu. Kwani wao wanakuwa wanapendezewa na hichi kinachoendelea? Kwa sababu kupitia Simba kufanya vibaya kuna athari nyingi. Kuna watu wanapata stroke, kuna watu wanajiua, kuna watu wanashindwa kufanya kazi zao. Ufanisi wa kazi unapungua mashuleni, walimu, kuna walimu, kuna wanafunzi wanapenda Simba, kuna walimu wanapenda Simba. Umeelewa? Kuna bungeni mle, ndani mle bungeni kwenye jumba mle, kule kuna matawi mpaka ya Simba. Wabunge wanashindwa kufanya kazi zao kwa sababu ya Simba. Leo wanaacha kujadili bajeti, wanaizungumzia Simba, wanaijadili Simba. Umeelewa? Baraza la mawaziri, kuna mawaziri mle Simba wanashindwa kufanya kazi zao. Humo maofisini kuna makurugenzi, kuna wafanyakazi, ma managers, madairi, wote ni wana Simba, wengine wanashindwa kufanya kazi zao kwa sababu ya Simba inapotea. Sasa mama yuko tayari serikali yake iwe inayumba hivi kwa sababu ya Simba kufanya vibaya, kwa sababu ya mtu huyu. Yaani kajitu kamoja tu ndo kanasababisha hao huu ujinga wote unaoendelea.
Wewe unatakaje?
Ajiuzulu, natakaje vipi sasa? Ajiuzulu akae pembeni wapishe watu wengine. Misimu mitatu umekaa hamna kitu. Kiongozi mzuri ni yule. Umeona posti ya Babla ile? Eh? Umeiona ile? Umeelewa? Yaani ule ndo uhalisia. Good leader anakuwa na nini? Anakuwa na forecast. Anakuwa na good coordination. Anakuwa na good planning. Umeelewa? Anakuwa na good planning na anakuwa na nini? Transparent and accountability. Babla ameandika posti hapa. Kiongozi dhaifu asiye na uwezo hawezi kuwajibika kwa utendaji mbovu. Kwa hiyo lazima sawa acheze karata ya kurusha nini? Lawama. Huyu ndio kiongozi ambaye nini? Yeye kazi yake kurusha lawama tu kwa watu. Yaani watu wanamrekebisha arekebike, yeye anawarushia lawama. Utawapeleka watu polisi, utafanya nini? Mambo kibao. Mara utawafutia watu wanachama, mara unawatisha watu wewe utakuwa una mwanachama, mara unawatisha watu wewe sitasajili tawi. Shehe nikwambie. Yaani mimi na tawi langu hatuogopi kufutiwa usajili wala hatuogopi. Ni sisi tunachotaka Simba yetu ikae vizuri. Kwani tukishakuwa na usajili ndani ya nini? Ndani ya Simba. Umeelewa? Alafu hatuna furaha, kipi bora? Lakini tukiwa na furaha timu yetu inafanya vizuri, tunakosoa timu yetu inarekebishwa inafanya vizuri. Alafu sisi hatupo kwenye usajili, wewe unaona kipi bora?